Firstly, thank you for the congratulations. Yeah, really pleased. I thought obviously the performance and the result is exactly, you know what pleases a coach is when you play with the dominance that we did, control the tempo of the game, created our chances, took our chances, and to keep a clean sheet is also important for me against a team that is not an easy team. So to have won 4-0 and played the way we done is really pleasing and happy for the team. We've been playing every 3 days for a number of weeks now. It's sort of a 14th game in like 41 or 42 days. So for them to continue showing the courage, the bravery, the quality, the energy, the effort, the intensity that they're playing, credit 100% must go to the players for what they were doing. We're in a good run of form. We have momentum with us. Important that we just don't become complacent. We got to keep looking to improve. Even in a win like 4-0, there's areas that we can look to be better. But yes, generally really pleased with the performance, happy with the result, and look forward to playing in the semi-final.
We've seen the rotation that you made, the introduction of Bashir to the game, and of course David Kameta Duchu playing his third game consecutively, also being awarded man of the match. What does this imply to your team as you approach the month of June, which is going to be a quite a tough schedule?
Yeah, it's good when you can rotate, and Kapombe had a knock at his knee, so he hasn't been available. So when players like Duchu come and does the job that he done and gets rewarded with a man of the match performance, it's good for us as a team because we then are able to be strong in any situation, whether we have suspensions or injuries. And nice for Bashir to come on and to score a goal. A good talent, young talent, hard-working young kid who wants to grow, wants to learn. So happy for him as well.
Coach, we see most of time you start with post number 9, although Selemani Mwalimu two game consecutive score.
Yeah, no, look, Mwalimu is very impactful off the bench, but he also struggles on this surface with the knee. The last time he played here, there was a bit of swelling and soreness. So those are sometimes things that the public don't know. But it's about protecting our players, and it was nice for him to come on and within the first couple of minutes to get a goal.
Thank you.
Thank you.
Uko tayari eh? Kocha, umepoteza kwa mabao matatu na kuondoshwa mabao 4 na kuondoshwa kwenye michuano hii. Unaweza ukatuambia kwako mchezo ulikuwa ni ya namna gani na kipi ambacho kimepelekea hivi?
Kwanza ni shukuru vijana kwa kufikia kwa hii level na kwa level kwa maandalizi na maono na plani ya timu kwa tumefikia hapa. Ni kuwashukuru kwa kuwapongeza walichokifanya, but siwezi hata kupongeza wapinzani, wametumia na uzoefu wao wakaweza kupush, ni kitu kizuri kwao, kwa hiyo nawapongeza.
Ni maeneo gani ambayo hasa mpinzani wenu alikuwa bora kwenu, ikizingatiwa mechi yenu iliyopita iliyochezwa Arusha, ni kama kuna namna mliweza kuwawini kwa sehemu?
Hii ni mechi nyingine tofauti, uwanja tofauti pia, afu na kuna mechi nyingi hapa katikati, so the heat imeingia kwa wachezaji wangu, naona kama afu na kikosi ambacho ni finyu sana, kumkosa Mzamiru na Chamu inaacha pengo kubwa, afu pia na wale wanacheza mechi zimekuwa nyingi, sasa mechi tatu katika siku 6 na safari, uwezo na hatukujiandaa na hiyo that heat, lakini najua imetuachia level fulani ya fitness. Nashukuru Mungu tuwekeza kwenye ligi tena.
Kocha, ni kama wachezaji wako kipindi cha kwanza baada ya kuruhusu goli walionekana kushuka sana morali, lakini kipindi cha pili walivyoingia wameonekana wameanza vizuri licha ya kuwa wamepoteza kwa magoli mengi. Ni nini hasa ambacho ulizungumza na wachezaji wakati wa kipindi cha pili, kwa sababu tumeona performance yao ilibadilika sana, wameshambulia kwa kiwango kikubwa zaidi?
Ukicheza na timu kubwa afu unaruhusu goli ya mazingira hayo, na lazima urudi nyuma, na kisaikolojia lazima uwe na ka kurudi nyuma wala kakuumia kidogo. Sasa ukicheza na timu kubwa wakati unaumia ndio wana push, ni experience, ni level imeweza.